Nini Odinamza akusaidie?
Odedamzi kitu ambacho naweza nikamuomba angalau hata collab inaweza ikapendeza.
Unaona kama Odinamza kupatia collab, unaona kama itakufikisha sehemu fulani?
Ya, kwa sababu kwenye yeye aishafika, mimi sijafika. Ya, inaweza kuwa safi.
Po ulipo tupo kama kawaida, ni King Manjonjo aka unaweza kaniita hivyo, aka Fundi Manyumba baba. Niko pamoja na Balene, Banene au Balene?
Balene mzee.
Bila shaka ni Balene. Balene hii ni ya kule ya maji au?
Ya maji. Kwa sababu ndo samaki kubwa.
Banene mimi nilikuwa nafikiria kwamba ni Banene.
Ano, Balene.
Balene. Ni kwa nini umejipanga hivyo?
Kwa sababu unaona kipaji changu nakifananishaga na ukubwa wa balene.
Okay.
Ya, na ndio maana nikaamua nijipe hiyo jina.
Okay, very strict kabisa yani. Unajua kitu ambacho hujui ni judo wanakwambia. Bila shaka ZAD B, kwanza kabisa nilikuwa kutafuta muda mrefu sana. Vitu ambavyo mimi vilikuwa vinanikera kutoka kwako ni vitu ambavyo saa hizi nataka unikuulize na unijibu kama kawaida. Ama vipi? Kwanza ningependa kujua wewe umeanza muziki toka mwaka gani?
Mimi nimeanza muziki toka mwaka wa 2011.
2011. Kifaransa tunasema 2011.
Ya, 2011.
Ndio.
Ya.
Wewe naweza kusema ni kongwe.
Ya, ni ukongwe lakini ndio hivyo tunajizogeza hivyo kwanza.
Tasnia ya muziki toka mwaka 2011 ugumu wake ilikuwa nini mpaka unafikia hapa ulipo? Tukianzia mwaka 2011 mpaka hivi 2025.
Mbo, unaona kuna mabadiliko kwa sababu gisi nilianza sio ndo gisi niko.
Okay.
Ya, naweza sema kuna mabadiliko fulani lakini haijakaza tu.
Okay.
Ya, ndo naweza sema hivyo.
Wewe ni mmoja kati ulikuwa katika wasanii wa Winners Boys. Na mmefanya makubwa kadiri na uwezo wenu. Tatizo lilikuwa nini hasa mpaka afikia mkasambuka?
Tatizo ilikuwa kwa mwenzangu. Unajua mkikuwa kundi, ukikuwa we mwenyewe inakuwa kama unaishiwa nguvu fulani hivi ya kufanya ile kikosi ya kikundi tena. Kwa hiyo mwenzangu ilibidi a staff, ikaona haina budi niendeleshe kundi.
Okay. Na yeye iko wapi?
Hivi anashimamia Lubumbashi.
Lubumbashi.
Ya, haina budi tena niendelee na kundi, ndo nikaamua tu nifanye yangu kivyangu hivyo.
Una plan labda siku moja kurudisha kundi ya Winners Boys au?
Sikuwa na hiyo plan kwa sababu nishagaona kundi ni uharibifu wa muziki.
Okay.
Ya, kundi
Watu ambao wanafanya kina Bar Grace kina nani wanafanya wadisho mziki.
unajua wakati unafanya, unaona unaunga na mungali na ile bidii na shauku, wakati inataka wafikisha sehemu fulani unakuja kujikuta vitu vimebana.
Okay. Okay.
Kila mtu kwenye wapisco alioachana ndugu yangu. Alafu sisi ndio inaweza kuwaje?
Okay.
Yeah.
Bila shaka. Nataka kujua tu wewe ni msanii ambaye una miaka nenda miaka rudi hujawahi kuchukua tunzo ya msanii hata chipukizi bora. Tatizo linakuwa ni nini haswa?
Mbo, mimi na participate kwenye event ya award na mimi nafanya vizuri. Nafanya vizuri. Labda niseme ni wajaji tu ambao wanahesabu maalama, labda wanajua ubovu wangu ulipo, lakini mimi naona nafanya vizuri.
Na ushawahi kupata nafasi kwa siku moja kuwauliza kwamba bana tatizo linakuwa ni nini mimi? Mbona sipati?
No, sijapata nafasi, lakini mimi ndo napenda nijibadilishe na kuongeza nguvu zaidi.
Okay.
Yeah. Ndio hivyo.
Na unategemea kufanya nini huyu mwaka? Kwa sababu wewe ni msanii ambaye ukitoa ngoma umezoea kutoa ngoma, umetoa nyingi sana, nyimbo nyingi sana mwaka ambao umeisha hapa. Umetoa No Stress, umetoa ukiwa pamoja na msanii wa Burundi nani Pasli, umeachia kazi nyingi sana lakini kazi zile hazikwenda sehemu yoyote ile. Tatizo ni nini hasa?
Unajua ngoma kwenda ina ujanja wake na ubunifu. Kwa hiyo mimi naweza sema ni ubunifu wa promo kwangu kwanza. Mimi najiaminia kwanza, mimi sinaga promo zaidi kwa sababu wanaonishimamia ili na mimi niwe na promo kama wengine ndo sinaga kwanza.
David Kitelani, ndio?
David Kitolano yupo lakini afanyi kivile, anafanya kadri na uwezo gisi ninavyosema.
Okay.
Yeah, ikikuwa pesa ndefu anaona kama aweze akaweza, na tunaishia hapo, tunafanya mengine yenye yani nisikae kimya tu. Yeah, ndio hivyo.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni kwa sababu ya nani ya wewe Banene kutokufanya vizuri, Balene kutokufanya vizuri ni kutokana na management au kutokana na sponsor.
Yeah, unajua kila kitu kinahitajika mzizi. Kila mti na mzizi. Kwa hiyo kama unaweza kuta mti naanguka, Unakuja mizizi ilingoleka.
Ilimuleka.
Ya, ama hii mti haina mzizi ndo maana imeanguka. Lakini mti ilikuwa na bezoa kushimama. Ya. Kwa vitu kufika mbele zaidi inabidi kukue mtu mwenye anaweza akakupiga pafu. Na ukikosa ile pafu utakuwa na ugumu tu fulani. Yeah.
Wasanii wa nyumbani Uvira hapa wakimuona Balene ambaye ni ZAD B, huwa wanamchukuliaje kwa ujumla?
Wananichukulia poa kwa kufatana na kazi zangu.
Okay.
Yeah, na wananiheshimu kupitia na kazi zangu na mimi nawaheshimu kupitia kazi zao.
Wewe ni msanii ambaye una heshima sana. Heshima yako sana inatokana na nini?
Mimi heshima yangu kwanza nakuwa na mheshimu ule mtu ambaye ananizidi kiwango.
Okay.
Na mheshimu ule mtu ambaye ameshapiga hatua mbele.
Okay.
Kwa sababu kesho kesho yake labda anaweza kuwa msaada kwangu mimi mwenye sijapata mizizi.
Okay.
Hauwezi ukajua sasa kukosea kosea kila mtu, mimi kwangu haikuwa sawa.
Nataka umuombe kitu kimoja Udinamsa Pologwano. Unamuomba nini?
Mimi namuomba tu kusikilizana, maelewano na kupendana.
Nataka wewe umuombe kitu kimoja akusaidie. Unaweza kumuomba nini Udinamsa akusaidie?
Odedamzi, kitu ambacho naweza nikamuomba angalau hata collab inaweza ikapendeza.
Okay.
Yeah. Na nadhani inaweza kuwa kubwa.
Kupatie collab. Okay.
Yeah.
Unaona kama Udinamsa kupatia collab, unaona kama itakufikisha sehemu fulani?
Yeah, kwa sababu kwenye yeye aishafika, mimi sijafika. Yeah, inaweza kuwa safi.
Na huwa anajaribu naongeaga naye.
Yeah, naongea naye na nilikuwa na show, nilijaribu kumuita, nashukuru Mungu alifika.
Okay. Okay.
Yeah.
Kumbe mna contact, mnaongea vizuri sana.
Yeah, tunaongea kwa yeah.
Bila shaka. Na mshai plan kufanya kusema kuongelea collaboration au na yeye au anakuambiaga?
Yeah, unajua kwa sasa nilikuwa natarajia naye kitu ya show, kwa hiyo nikasema sio mbio mbio, na angalia atafika, tutaonana, tutazungumza. Yeah, wakati sasa alifika tukaongea. Yeah. Niliona maongezi tukaona kama tunaelewana kivile. Yeah, tunaelewana.
Bila shaka. Kwa hiyo tutegemee labda chochote huu mwaka kinaweza kikatokea kati yako na yeye, si ndio?
Hiyo niko na imani kweli. Na watu wako na imani.
Au vipi? Eti.
Yeah.
Bila shaka. Game unaionaje ya sasa nyumbani Uvira? Mikiki ambayo yuko nayo sasa hizi.
Game. Yeah. Game iko fresh. Game iko fresh kwa wale wenye wanajifocus sana kwenye muziki. Kama mimi naweza sema mimi najifocus kwenye muziki. Game iko fresh tu.
Okay.
Yeah.
Bila shaka.
Yeah.
Vizuri sana Banene, Balene. Unajua Banene na Balene ni vitu vyama vinafanana. Ya bila shaka. Una plani gani huyu mwaka?
Huu mwaka nina plani mengi sana. Nina plani mengi sana. Kwa hiyo na ndajaribu kujikaza sana, kutumika sana.
Hasa video na hasa video ZAD B.
Ndo malengo.
Okay.
Kwa hiyo hii mwaka sitafanya ngoma nyingi kama gisi nilifanya hii mwaka inaisha.
Okay.
Nafanya moja na najitahidi ile moja naifanyia promo na nafanya na video, ndo tutaenda hivyo.
Bila shaka.
Yeah.
Itasaidia sana.
Kabisa. Niliona kitu ambacho kinanishusha, nafanya audio nyingi sana bila video moja.
Okay.
Alafu zile audio hazina promo, ndafika wapi ndugu yangu?
Okay.
Kwa hiyo kila kitu ni kubadilisha. Unaona ukilala unaamka unawazaga utafanya nini kwenye kazi yako. Ndo na mimi niliona kama nikitembea mweo njia inaweza kuwa njia rahisi sana ya kunisababishia mambo yangu na mimi akasonga mbele.
Una kipi cha kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Mapya Uvira TV? Unawaambia nini?
Mimi nawaambia wazidi kufuatilia Mapya Uvira TV kwa sababu sisi wote ndoko tunapita.
Okay.
Na wazidi kusapoti Mapya Uvira TV pia na sisi wasanii, kwa sababu wakiwasapoti nyinyi na sisi tutafika mbali, kwa sababu wakiwasikiliza nyinyi na sisi tutafika pale kwenye nyinyi mshafika.
Okay.
Ya, ndio kitu ambacho naweza kuambia, sapoti ni ya maana sana kwetu na kwenu nyie pia.
ZAD B, nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nilikuwa pamoja na ZAD B, mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ukisikiza kazi zake utasema No Stress ni moja ya nyimbo kubwa sana, lakini bahati mbaya ilikosa promotion kama alivyosema kwamba nilikosa promotion, kitu kama hicho hivyo. Lakini vile vile endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili wa kwanza kupata kazi zetu. Asante.